Badilishe njia zako. Haleluya. Sasa unajiuliza, Mungu alivyokuumba mwanamke, alivyomuumba mwanamke, akampa thamani yake, akakuwekea mapambo kifuani, haibu hii inatoka wapi? Yaani sio kujitua akili kwamba umerimotiwa na shetani. Hivi kwenye maukuta njiani, kwenye uchochoro, alafu mtu anapita. Shehe mmoja akasema niliona mtoto mwingine ni mwanafunzi, baba yake namjua, mama yake namjua, ameinamishwa hapo. Mungu atupe neema na rehema. Mungu atupe neema na rehema. Watoto wangu wa kike, Mungu atusaidie. Watoto wa kiume, yaani kama wewe unahisi kuoa, kaoe mapema, hata una miaka 18, 20, kaoe tu, kuliko kudumbukia kwenye hatari kama hiyo. Hayo ndio shetani anayataka. Sasa watu kama hawa wanapigwa chapa chapa kwenye paji za uso wao, wanatembea na machapa ya shetani. Yaani anafanya chochote kile. Jina Bwana libarikiwe. Mpaka na wamiliki wa guest walikuwepo. Mpaka mimi nikawaambia hivi, kama wapo sasa siwaseme na wenyewe tuwasikie. Watu wakasema wananufaika na mambo yao. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna msako unakuja huko Kagongwa. Watu watapigwa mpaka watatosha matako yao. Hiyo mama poa hiyo wanayouza 500 itashuka mpaka 100, mpaka 50, mpaka shilingi nusu. Sumuni. Wanatuzalilisha. Mungu aturehemu, atusaidie. Ni wewe na mimi kuomba mbele za Mungu abadilishe kizazi hiki. Nenda ukawaokoe, nenda ukawahubiri habari ya wokovu. Jina Bwana libarikiwe. Wa baba watu wazima wanaacha familia zao, wanaacha wake wazuri, anatoka mashineni anaenda kwa dada poa, kisa ameambiwa ni shilingi 500.
Beba gunia amechoka.
Na nyie kama mko wavivu kwenye ndoa zenu, majina yatafichwa, wazazi wanaume wataenda kwa dada poa. Kama uko mvivu,
Hatoki mtu.
hatoki mtu.
Hakuna cha
Haleluya. Haleluya. Piga kibarua kweli kweli. Mwambie mama aliyeko jirani na wewe, mwambie acha uvivu. Wataenda kwa dada poa.
Hatoki mtu hapa, atashughulikiwa mpaka kieleweke.
Haleluya. Haleluya. Sasa wewe umekumbatia katoto. Mwenzako anahitaji
Show ya
kubwa. Hebu tutoke huko. Tutoke huko. Haleluya. Haya tusome. Tusome. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana kwa amani ulionayo.
Show ya kibabe.
Wewe ambaye unapaa kwenye paji la uso wako, uwe na jina la Baba, jina la Mwana Kondoo. Haleluya. Liwe limeandikwa katika paji la uso wako. Jina Bwana libarikiwe. Yaani unatembea bila kuogopa kwamba mimi ukikata kwenye mishipa yangu damu ikitoka DNA ni ya nani?
Yesu.
DNA ni ya nani?
Yesu.
DNA ni ya nani? Shangilie Bwana kwa ajili ya hiyo. Tusimwaibishe Mungu wetu. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa sauti kama ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Jina Bwana libarikiwe. Huu wimbo wetu tulionao wana ufunuo, tuendelee kuimba. Haleluya. Hakuna ambaye ataweza kuimba ambaye amepigwa.
Wimbo huu, haleluya. Wewe uliyenunuliwa kati ya wanadamu, umenunuliwa kwa damu ya thamani, umenunuliwa. Tunza thamani yako, tunza wokovu wako. Umenunuliwa kati ya watu 140 sina ngapi, umenunuliwa na Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe ndio unastahili kuimba wimbo mpya, wimbo wa Musa, wimbo wa ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hao wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Katika vinywa vyao haikuonekana uongo, maana hawana mawaa. Sisi ndiyo malimbuko. Tembea unajua wewe ndiyo malimbuko ya Bwana. Tembea unajua umenunuliwa kati ya wanadamu. Tembea ukijua katika uso wako iwepo jina la Mungu, iwepo jina la mwana kondoo, iwepo jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Usijitie unajisi. Usijitie unajisi, wala mikono yako isishike nini? Najisi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimekwambia hapo ndipo natakiwa kujua unabii wa Mungu kwa dunia. Shetani anayegeuza. Shetani anayegeuza kwamba watoto wadogo, kuna wengine watakuwa wanatembea na wazazi wao, makaka zao. Yaani shetani anachokitaka analipoti mtu. Fanya moja mbili tatu. Baba na mwana mtoto wanatazamana, baba ameshampenda mtoto wake. Yaani mama haonekani kama ni mama, mama haonekani kama ni mke, anayeonekana ni mtoto kuwa mke. My God. Ni hatari. Ni hatari. Hapo shetani ana remote. Ukiona watu wanajiuza kwenye mji huu wakagongwa, watu wanafanya ngono hadharani saa 12, saa 1. Hayo ndio shetani anayoyataka. Ageuze watu akili zao, ageuze watu ufahamu wao, wamkufuru Mungu, na kila kitu cha dunia wanakiona ni chema. Bwana Yesu apewe sifa. Wala ndani yao hawezi kumtaja Mungu. Ndio maana wanaona miili yao imekuwa biashara. Hawajui kwamba hata kuna magonjwa. Hajui maana fahamu zake zimetekwa jamani. Hawa ni watumwa. Kuna watumwa na walio huru. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo imeandikwa, yamkini shetani wakati anafanya ishara na maajabu, wateule, watakatifu, wateule wa Mungu watapotea. Na shetani hafanyi kazi hii kwa kuwaona wale wadada poa mpaka kwenye makanisa. Haishii kwa wale wanaotembea wakiwa uchi, hata walioshika Biblia, walioshika maiki. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunachohitaji kupima ni kupima Injili. Kama ni ishara na miujiza, kama ni ishara na maajabu yatatokea mno. Maana ametabiriwa hivi, atakuwa na uwezo, ataipulizia ile sanamu yake ya mnyama itanena, atakuwa na uwezo kushusha moto kutoka wapi? Kwa hiyo ukiona moto unashuka, ishara hapo hapo mtu ameshafunguliwa. Hapo hapo sijui kimefanyika kitu gani, useme ni Mungu, ni Mungu. Bado moja kwa moja Kanisani, mtolee Mungu dhabihu kwenye madhabahu yako pale. Toa sadaka yako kwenye madhabahu yako nyumbani kwako. Alafu Jumapili nafika, basi sadaka zangu nazileta kwa Bwana Jumapili kanisani. Mungu, sijapata kibali cha kwenda kanisani wiki nzima, lakini napiga magoti yangu hapa leo, natengeneza madhabahu ili hata shetani asipate nafasi ya kuleta manyaunyau yake, asipate nafasi ya kuleta mabundibundi yake, asipate nafasi ya kuleta makenge yake, mafisi. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi ya kuomba na kumkaribisha Mungu kwenye nyumba yako. Roho Mtakatifu na malaika wa Mungu watawale katika nyumba yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo utakuwa umesimama katika paji la uso wako unalitaja jina la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akili yako haitaweza kufanya vitu vingine, lakini unaingia kwenye remote, unaangalia kila aina ya season. Ukitoka hapo usingizi umeenda kulala. Hauna muda wa kupiga goti kumwambia Mungu. Hauna muda wa kumwambia Mungu, nimetoka kazini jioni nikiwa mzima. Wengine wamekatiza barabara, wamepata ajali, wamekufa. Mwingine ameshuka kwenye magunia, ameanguka chini, amevunja kiuno. Lakini mimi ni mzima Baba, napiga goti langu mbele zako, sijaenda imani. Na katika baraka unipatia, natoa sadaka kwenye madhabahu yangu hii hapa. Jumapili nafika, njoo na sadaka yako ya wiki nzima, weka kwenye kitunga cha sadaka. Hiyo nimepewa sasa hivi tu, na mimi nakupatia hivyo. Ukitaka umshangilie Mungu, ukitaka uipuzie. Utaona Mungu atakachofanya juu yako. Haleluya, haleluya. Akili Mungu akafunulia hata akili kuyafahamu maandiko, na Mungu atufunulia kuyajua maandiko. Kumbe kuna hesabu ya mnyama, maana ni hesabu ya kibinadamu 666. Kumbe ndani ya gonjwa la korona kuna hesabu ya mnyama, kuna siri iliyofichwa ndani yake, kuna bomu iliyofichwa likalipua dunia nzima. Na hapo mbele tunashangaa tunatawaliwa na utawala mmoja dunia nzima. Inakuwepo katiba ya utawala mmoja. Hayo ndio makusudi ya shetani. Kama hivyo alivyo makusudi ya shetani ya watoto wa kike waharibike, watoto wauze miili yao, mambo ya Sodoma na Gomora. Ndio alikuwa anafanya hivyo. Wanaume wanalala na wanaume wenzao, hawana habari na wanawake, na mpaka leo mashoga wapo. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anasema mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Shetani anasema mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mwanaume mwenzake. Sasa sijui wanazaaje, sijui wanazaaje hao watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwanamke na mwanamke. Hayo ndio mazingira ya shetani. Amen. Haleluya. Anakamata fahamu. Mungu wetu atupe neema na rehema. Mungu wetu atusaidie sana. Anapotuwazia mazuri, anapotuwazia kubarikiwa, kutuponya na magonjwa, kutuinua na kutupandisha, tuyatambue haya katika dunia yako. Usiweke pamba kwenye sikio lako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hata kulimot, haijalishi uko imani, atakulimot, atakufanyia kitu. Wewe jifikirie, jiweke kwenye mzani. Amen. Wakati nahubiri hivi, jiweke kwenye nini? Balance mzani wako. Je, niko vipi na Mungu wangu? Balance mzani wako. Niko vipi na Mungu wangu? Niko vipi na wokovu wangu? Jibalance. Atakapokulimoti akwambii kwamba anakuja kukulimoti, ila neno la Mungu ndio linalokuonyesha kwamba utalimotiwa. Si kama nasema na watu. Hawezi kukuambia kwamba anakuja kukulimoti, maana hata ili asingetuambie yeye. Lakini Roho wa Mungu ndiye anayeyafunua haya mafumbo. Nikwambia Haleluya. Tunafundishwa, tunapandishwa, baadaye anatushusha, alafu anatupandisha kwa upya. Danieli akapewa uwezo wa kufungua mafumbo na mafundo. Haleluya, haleluya. Mafumbo, sehemu ambayo shetani amefanya mambo yake kwa siri, Mungu anayafungua hadharani. Kwa hiyo hawezi kukuambia kwamba jamaa nakuja kukulimoti pahali, lakini akikulimoti, kabla hajakulimoti, Mungu anashusha neno la kukuonyesha kwamba hapo umelimotiwa. Sina maana ya wewe, ni wote, sisi wote hapa. Na wewe niangalia kwa huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kwa sababu uko mbele yangu lazima nikutolee mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo unajikuta mwana wa Mungu unakuwepo kwa hasara, iwepo kwa faida, ili baadaye jamaa anayoyasuka akukute uko fiti mbele za Bwana. Ndio maana akamwambia Joshua, uwe shujaa, uwe shujaa na moyo mkuu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya, haleluya. Uweze kuwa shujaa, ukiguswa tu kidogo unakuwa kama kale kanarudi nyuma, kanani kanini? Kuna kitu kiguswa kinarudi ndani ya jengo, eh? Kobe na konokono. Haleluya. Sio shujaa, ila akipita utaona tu ameacha alama, ameacha alama kama mafuta mafuta, ila akiguswa tu anarudi kwenye nini? Huo sio ushujaa. Jina Bwana libarikiwe. Tetea neema ya kimungu aliyokupatia.